Waosha. Nimekuja karibu na nyinyi na nimekuja kushuhudia na kuhukumu na nahukumu kwa upesi. Praise be to God. Anasema nakuja kuhukumu kwa upesi dhidi ya wachawi. Praise be to God. Wachawi wote wanahukumiwa. Wachawi walionena juu ya maisha yako, aidha ni wachawi wa mdomo. Unajua kuna wachawi wa mdomo, si lazima wawe nĩ arĩa ati no nginya akorwe mũrogi ũrĩa wa mbogo. Asha, anaweza kuwa mchawi alinena tu na maneno, mwingine alienda akafanya kafara zake. Hao wote Mungu anasema naja kusimama dhidi ya hao wachawi, dhidi ya yeyote aliyesimama kinyume na watu wangu. Sasa naja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo, na hakuna ambaye atakayestahimili hii hukumu. Kabla hukumu itakuja, sibadilike, ufanane na ukubali moto wa Mungu kuoshe, uachane na kazi mbaya zako, Mungu akuoshe. Maana anakuja kuhukumu dhidi ya wachawi, dhidi ya wasinzi ambao walichukua wasichana wetu wakawafanya wakawauza, wakawapigia kura, akaweza kuchukua vijana wetu kuwaelekeza katika usinzi. Mungu anakuja kuwahukumu katika jina la Yesu Kristo. Na familia zetu sasa zinasimama kwa sababu Mungu ni yeye mwenyewe amekuja kuhukumu na ni yeye mwenyewe amenena. Na anaponena ananena.